Live and direct kutoka kwenye birthday girl ya Tiffah right here in Johannesburg. Pembeni yangu iko Mama Dangote, lakini na baba mzaa chema Diamond Platnumz akipata maakuli. Boss, hi.
How are you?
I'm good. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Napenda kwanza kukupongeza. Watu wengi tukiona watoto wa watu mashuhuri tunaassume kwamba they're different, hawapendi kujichanganya na watu, lakini malezi ya Tiffah yamekuwa ni ya tofauti sana. Ana nidhamu mno, anachangamkia watu, anasalimia, ni kama tumeishi naye na anatujua, which is very nice. Hongereni sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Miaka 7 kwa mtoto wako. Tumezoea kwamba wazungu, actually mazoea watu wote, 16 ndio miaka ya kucelebrate, lakini wewe umeamua kufanya sweet 7, ni kwa nini?
Unajua huwezi una garantia kuishi. Mwenyezi Mungu ndo anajua atakapo mpaka lini. Kwa unapopata nafasi ni bora usherekee, kwa sababu kesho inawezekana usiwepo hai ukashindwa kusherekea. Kwa hiyo nafikiri ni unapopata nafasi ni vyema kusherekea tu.
Okay, more to it, I would like to know. Niliongea na Mama Dangote jana akaniambia kwamba Tiffah anapenda kuimba kama baba yake. Anapenda kuimba kama baba yake. Ningependa kujua umejiandaaje pengine akisha kufikia umri akitaka kuingia kwenye career ya muziki itakuwaje?
Binafsi nimeshazungumza, singependa sana mwanangu aimbe. Ningependa sana mwanangu awe msimamizi wa shughuli za muziki, especially aje kusimamia biashara zangu baadaye.
Okay, that's very nice.
Ndio kitu ambacho natamani, kwa sababu naona ni kazi ngumu ambayo itamtesa sana. So nisingependa mwanangu aje kupitia mateso pengine ambayo napitia mimi. So natamani aje kuwa msimamizi wa biashara hii. So tu hii biashara nyingi, misingi mingi ambayo nimemtengenezea, aje baadaye azisimamie na kuendeleza.
Also, I would like to know, Tiffah kupitia EP yako ya 4, wimbo upi anaupenda zaidi?
Anapenda nyimbo tofauti tofauti. Anapenda Somebody, anapenda Loyal. Ajuzi nilipokuja hapa akasema anapenda Mtasubiri pia. Alinionyesha, alipea akanionyesha. Lakini recently amekuwa anaupenda nyimbo inaitwa Unachezaje.
Unachezaje?
Na nikamuuliza kwa nini unaupenda tena, yeye anaipenda ile video ya kudance. Nikamuuliza kwa nini unaipenda nyimbo na Kiswahili hujui? Akasema naipenda tu. Nadhani hapo kwa sababu tunacheza sana. Nadhani.
Alright, first and foremost, lastly ningependa kujua ni nini ungependa kumwambia Princess Tiffah on her 7th birthday?
Nitamwambia kwa Kiswahili na nitamwambia kwa Kizungu. Na message zitakuwa mbili tofauti. Akikuwa hii ya Kiswahili ataitafuta baadaye. Mwanangu Latifa, nakupenda sana na sina kikubwa babako, lakini najitahidi kadri ninachokipata kuwekeza na kufanya upate maisha bora ya leo na kesho. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe na akili kubwa, uwe unafahamu, uwe na maarifa, ili siku zinazozidi kwenda, kesho na kesho kutwa unilee mimi, mama yako, bibi yako, wadogo zako na wote, ukawe kijana mwema katika dunia. Yeah.
Also, tukiangalia Marekani wasanii wengi tunaona wenzetu kwenye mambo ya royalties, hizi kazi za muziki huwa wanaweka na watoto wao ama familia zao. Kwako wewe, kwa watoto imekuwaje?
Hiyo ni siri ya urithi wa
Haya.
wangu mimi. Uko very sensitive. Kwanza unaanza na mwenye mali, sio mwana mwenye mali amekaa hapa, Mama Dangote. Huyo ndo mwenye mali wa kwanza, kabla mtu yoyote. Mwenye mali wa kwanza anaanza mama huyo, alafu zinafuata watoto.
Basi nikutakie.
Nikiwa nimeoa shala pengine, lakini kwa sasa hivi kwanza urithi wangu ni mama yangu mzazi. Kwanza anakula 50 nzima. Alafu 50 gawa na watoto. Kuna vingi. Kuna paka misikiti humo, kuna dini humo.